Wengine wetu si angeua ama ni uongo? Mimi nishaiona pasta anawekewa sumu na mapasta wenzake. Si hata mimi niliwekewa sumu Morogoro. Kuna watu nafikiri ni marafiki zako, nakwambia kila siku, lakini ungejua roho ya mtu unapompea stori yako vile Mungu amekutendea, ungejua roho yake. Naomba siku moja ufunguliwe roho za watu unaishi karibu na wao. Imagine, si Judas aliishi na Jesus na roho yake ilikuwa mbali sana. Unaweza ishi na watu lakini roho zao ni chafu. But I pray for you today ya kwamba roho yako itakuwa safi. Mtu wa roho safi anapendwanga tu, watu wanampenda, hata kukiwa na kazi wanamconnect. Mtu wa roho chafu akae na huko. Mtu wa roho chafu hakuna mtu anampenda. By the way, watu wa roho chafu ndio wana graduate wanakuwa wachawi. If you don't know, mtu wako kanisani na roho chafu, hao ndio wanainukaka kuwa wachawi, because roho chafu ndio inamsukuma, anakutana na wachawi, wanamuorganizia, anaingia huko, anakoroga. Why? Ako na roho. Unaweza tafuta kazi, sikiliza, na uikose, maana uko na roho chafu. Hakuna kitu kingine. Mtu anapigiwa simu anaulizwa, huyo dada unamjua? Hey! Huyo ni moto wa kuotea na kazi ndio hii. Kesho unapigiwa simu na ile kazi hata tulipata mtu mwingine, kumbe sababu ni roho.
Chafu.
Hata mimi pastor ninaulizwa, yule mshirika wako vipi? Eh? Huyo jitafutie mwenyewe. Ama unasikia pastor anasema mwajiri, lakini tafadhali nilikuwa naomba usinihusishe. Hata kuna wahubiri wenye roho chafu. Kuna mwingine alienda juzi kuhubiri mahali, alikuwa anaenda mahali, tukaongea na bishop mwingine akamwambia, "Hey, huyo mkimpokea hii kuishi kanisa hakuna." Hamna. Roho. Ukipatana na watu wenye roho chafu, isha. Watu wenye roho mbaya na kuombea. Nikija tu nimesikia sauti imeniambia, waambie watu hawa wakuwe na roho safi na wao watamwona Mungu.